Tunaendelea. Akasema Abu Jahil, anasema Abdullah ibn Umayya anaambia Abu Talib, ya Abu Talib, ya Aba Talib, atarghabu an millati Abdul Muttalib, unaichukia wewe mila na tabia na dini ya babu yako Abdul Muttalib, babako, vipi unaweza kuacha eh? Ikawa Mtume sallallahu alaihi wasallam yupo bado anamweleza, na wale wakisha anamtia maneno mpaka mwisho alisema, kakataa kusema la ilaha illallah. Mtume sallallahu alaihi wasallam akaambia, wallahi la astaghfiranna laka ma lam annahu anka, ma lam anha anka, ma lam anha anka, madhal sijakatazwa na Mwenyezi Mungu, basi mimi nitakuombea maghfira, nitakuombea. Fa anzala Allahu, Mwenyezi Mungu akashusha aya, ma kana linabii walladhina amanu an yastaghfiru lilmushrikin, haimpasikii kwa mtume wala walioamini wote kuombea maghfira mushrikina, walau kanu uli qurba, hata wakiwa jamaa zao. Na ikashuka kwa Abu Talib especially, innaka la tahdi man ahbabta, hakika wewe Muhammad huwezi kumpa hidaya na kumwongoa unayemtaka wewe, lakini Allah yahdi man yasha, Mwenyezi Mungu ndiye atakayemwokoa anayetaka. Na akasema Abu Talib kwamba lao angelikuwa siogopi kwamba Makureshi atakuja kusema baadaye. Unaona, kasema kwa sababu kaogopa mauti, kwa hivyo kasema la ilaha illallah, kwa hivyo nitabaki katika dini yangu. Tazama hikma Mwenyezi Mungu, Mtume sallallahu alaihi wasallam mustajabu da'wa, mwenye kukubaliwa da'wa zote, lakini lile analotaka Mwenyezi Mungu ni kubwa zaidi, na ndo amri ya mbele, hata mbele ya mapenzi ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Mwenyezi Mungu anaambia khudh min amwalihim sadaqa tutahhiruhum wa tuzakkihim wa salli alaihim, chukua katika mali zao sadaka na nini zaka zinasafisha. Wasalli alaihim, yani waombee dua. Inna salataka sakanun lahum, dua zako na sala zako na kuwaombea ni inawapa utulivu waumini. Waumini lakini washakuamini Mwenyezi Mungu atakaba, lakini huyu mtu bidhat, huyu mtu Mwenyezi Mungu hajataka awe Muislamu, jua kwamba ni amri yake. Alikuwa mtu karibu, mtu wa kuheshimiwa, mtu aliyotetea Uislamu, na yote haya Mwenyezi Mungu hajamjalia kuwa Muislamu. Laula an tu'irani biha Quraish, wangelikuwa misipendi kwa wangelikaa wakalaumu Makureshi na kusema yakuluna ma hamalahu alayhi illa jazaa almaut, kaogopa kufa ndio mbio mbio kasema la ilaha illa Allah. Na kama si hivyo ningeliku asema la aqrartu biha ainuk, ningeliburudisha moyo wako. Najua kwamba Mtume angelifurahi sana, ningeliburudisha moyo wako na kuburudisha macho yako, ungelisikia na mimi nasema la ilaha illa Allah Muhammad rasul. Lakini sitaki Quraysh aseme nini. Quraysh makusudi wao kisha kufa. Anasema akisha mbuzi akishachinjwa hata ukimchuna anaumia. Aumii tena utakao. Ukishakufa acha aseme mpaka ndio tunasema sisi wacha aseme, akifika usiku atalala. Simekwisha. Wasema kisha usiku atalala. Subhanallah. Kwa hivyo hapa tunaona aya hii ni warning kwetu sisi, indhar kwetu sisi. Unajaribu kumwambia mtu hataki kufuata, anakuja mtu mwingine kaambia neno moja akakubali kusikia maneno yake, utamwona huyo anaanza kuswali. Watu na mifano humu, bwana sali kiasi, wewe uogopi moto, moto mkali, unatoa hikma yote bwana bure, nagonga ukuta, naingia huko natoka huko. Anakuja mtu mwingine mara moja, wewe kwani usali mara kwa siku ya pili unamuona wewe kaja msikitini vipi? Kaambia bwana fulani jana kanikamata kaniambia nihisi vibaya. Ala, kwani mimi siku zote ninavyokuambia ina maana watu hali subhanallah, Mwenyezi Mungu anamhidi mtu atakaye kwa njia ya mtu amtakaye pia. Kwa hivyo sote tujue kwamba ikiwa wewe mwenyewe unajiona umehidika, usijione kwa halasi mimi mshafika mtu wa peponi. La, wallahi, wala tuzaku anfusakum, msikajua kwamba mmepata hidaya, msijitakase nafsi zenu. Mwe siku zote mnaogopa khaufan wa tamaa, Hofu Mwenyezi Mungu asikutie motoni, wanaona tamaa kwamba rehema za Mwenyezi Mungu zitakuwa nyingi juu yangu hata peponi. Na hivi ndivyo waumini siku zote hawawi na kibri ya kwamba naona mimi nishafika, mimi nishakuwa muumini, mimi sasa pepo tu basi naongojea. Sema anta muqassir, mpungufu, mengi umewacha. Hali hizo amali zako kweli ni thamani ya pepo anakuwekea Mwenyezi Mungu? La wallah, illa rehma za Mwenyezi Mungu. Ya Rab, amman huwa qanitun ana al-layli sajidan wa qa'iman, alikaa kasali usiku wa manane akisimama akisujudu akisoma ya nini laila anasema nini? Yahdharu al-akhira, anaiogopa anachukua hadhari na akhira siku hiyo. Wayarju rahmata rabbih, na huku anategemea rehma za Mola wake. Huku anaiogopa akhira na huku nini, anategemea rehma za Mola. Halafu pia aya nyingine, tatajafa junubuhum anil madaji, mbavu zao zinaondoka katika nini? Godoro. Zikiondoka kwenye magodoro tatajafa junubuhum anil madaji yad'una rabbahum khawfan wa tamaa, wakiomba kwa Mwenyezi Mungu hofu, wanaogopa sitiwe motoni, na tamaa nini, wanatamaa kwamba Mwenyezi Mungu atawasamehe. Lazima baina al-khawf war-rajaa zende pamoja hizi. Asiseme mtu mimi mshafika mtu wa peponi, la wallahi, mpaka Mwenyezi Mungu dakika mwisho, ya Rab, jidhalilishe mbele ya Mwenyezi Mungu, ya Rab, nategemea rehema zako, ama kwa amali zangu sio zitakazonipeleka peponi. Kwa hivyo hapa tujue kauli hii watu wanaojisifu wakajiona watu wa peponi wajue kwamba Mwenyezi Mungu ndio mwenye uamuzi mwisho, sio wewe. Wewe endelea katika nini? Kuondoa kibri katika nafsi yako kwamba mimi amali zangu zinatosha kwa peponi. Ondoa, sema ya Rab, ana muqassir. Sema nini? Rabbi inni dhalamtu nafsi faghfir li, Rabbi inni dhalamtu nafsi faghfir li, Rabbi inni dhalamtu nafsi faghfir li, ili upate kama alivyoambiwa Musa, faghfara lahu. Mwanzo sasa tumesoma katika sura hii Al-Qasas. Naam. Innaka la tahdi man ahbabta walakinna Allah yahdi man yasha wa huwa a'lamu bil muhtadin, hakika sio wewe Muhammad unayemwongoa mpendaye, lakini Mwenyezi Mungu humwongoa mtakaye, na yeye ndiye anawajua zaidi waongokao. Namba aya 57, waqalu in nattabi'i alhuda ma'aka nutakhattaf min ardina awalam numakkin lahum haraman amina yujba ilayhi thamaratu kulli shay yujba ilayhi thamaratu kulli shay'in rizqan min ladunna walakinna aktharahum la ya'lamun. Waqalu, na wakasema, in nattabi alhuda ma'aka, tukifuata uongofu huu pamoja na wewe, min ardhina, nutakhataf min ardhina, sio nutakhataf min ardhina, tuta nini? Tutanyakuliwa kutoka na ardhi yetu. Khatf, takhtaf, yani kuchukua kitu kwa nguvu ghafla, hata kutekwa nyara ndege inaitwa ikhtitaf at-tayra. Khatf nini? Kufanya kwa nguvu kitu, kuchukua kwa nutakhataf min ardhina, kuchukuliwa tukabebwa tukanyakuliwa katika ardhi yetu. Na halafu Mwenyezi Mungu anasema awalam numakkin lahum harama, je, kwani sisi hatuwawekea tamkini, yani kuweka imara numakkin lahum haraman, pahala hapa patukufu, aminan, penye amani, yujba ilaihi thamaratu kulli shay, yujba ilaihi thamaratu kulli shay, huletewa thamarati, matunda ya kila kitu, kulli shay huletwa pale. Na hii akasema rizqan min ladunna, na hii ndio riziki kutoka kwetu sisi. Tumefanya miji hii kila aina matunda huja kwake, walakin aktharuhum la ya'lamun, wengi wao hawajui. Aliposema Nabii Ibrahim, rabbana inni askantu min dhurriyyati biwadin ghairi dhi zar'in inda baitika almuharram, ewe Mola, mimi nimekaa katika bonde isiyokuwa na ziraa, ghairi dhi zar'in, katika baitika almuharram, katika nyumba yako tukufu. Rabbana, ewe Mola wetu, liqimu salah, ili wasali, faj'al afidata minan nasi tahwi ilayhim, fanya nyoyo zao Za watu waumini wanapenda kuja hapa pale, ndio hizo hija tunaona. Warzuqhum min athamarat, na waruzuku katika matunda mbalimbali, katika mazao mbalimbali, la'allahum yashkurun. Hii dua ya Nabii Ibrahim kumejaliwa leo, ukienda Saudi Arabia, ukienda Makka, ukienda Madina, aina gani ya fruti unayojua wewe usione? Subhanallah. Na hii toka dua Nabii Ibrahim ikaendelea kwamba pale ni sehemu ya mkutano wa watu wanapokuja kwa ajili ya ibada, wanakuja na biashara zao. Kwa hivyo kuna nauli katika musimu wake. Hii ndio tutatafsiri kesho inshallah aya hii zaidi na kuelezea. Yatosha kwa leo, hadha yaktafi bihadha, wallahu aalam. اللهم اجعلنا ممن يستمعون القول فيتبعون احسنه. اللهم اغفر لنا ذنوبنا وكفر عنا سيئاتنا وتوفنا مع الابرار. اللهم اهدنا فيمن هديت، وعافنا فيمن عافيت، وتولنا فيمن توليت، وبارك لنا فيما اعطيت، وقنا شر ما قضيت. ربنا اتنا في الدنيا حسنه وفي الاخره حسنه وقنا عذاب النار. وصلى الله على محمد النبي الامي وعلى اله وصحبه وسلم. سبحان ربك رب العزه عما يصفون، وسلام على المرسلين، والحمد لله رب العالمين. بسم الله الرحمن الرحيم. والعصر إن الإنسان لفي خسر إلا الذين آمنوا وعملوا الصالحات وتواصوا بالحق وتواصوا.